Sasa nikutafutana na huyo mama. Nikampigia simu nikamuuliza, "Wakambo, uko wapi?" Kuna mahali kulikuwa na maombolezi hapo, akaniambia niko huko kwa maombolezi. Lakini alikuwa amestuka, akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni kama ule rafiki yako. Akaniambia nitakuja mtaani. Nikamwambia atawacha kushida ukikuja, hebu niambie mahali huko. Mimi nataka nakutaka sana. Akaniambilia, nikaenda mpaka kwake. Wakati nilifika, kaenda nikamkuta hapo. Nikamwambia sasa, Wakambo, kwani nini kuliendelea? Kuliendelea nini kwa tarehe 20? Kwani mambo gani iliendelea? Kwa sababu ujue mtoto wenyewe ni kukufa anakufa.
Anakufa.
Kwani nini iliendelea? Wakambo ni kama alirudi tu hapo tarehe hiyo, kwa sababu alijua madhambi yenye alifanya. Akaniambia kiko wapi? Nikamwambia ako hospitali, lakini mimi
Namdanganya.
namdanganya ndio niweze kujua ukweli, ndio niweze kujua ukweli. Akaniambia kiko wapi? Niko ako hospitali. Akaniambia shauri yake, mimi nitamruka. Nikamwambia sasa, huyo ni mke wangu. Akaniambia sasa, yeye aliletwa huku na kile kisichana wanatembeanga naye. Akakuja nikampatia dawa ya kutoa ya kutoa mimba.
Na kutoa mimba.
Ati ukampea dawa ya kutoa mimba eh. Gai Wakambo, huyo ni mke wangu. Akaniambia mimi sikuwa najua huyo ni mke wako. Hata kama nilijua ni mke wako, mimi ningefanya tu hivyo kwa sababu hata kama singemfanyia angeenda kwingine.
Yes.
So mimi sina makosa hapo.
Yes.
Kwani ulilala na yeye? Nikamwambia ndio. Ah, nilikuwa nimemwambia kwanza asilale na mume wake kabla hajarudi huku nimpatie dawa dawa ingine.
Hey. Ingine.
Lakini mimi nilikuwa namdanganya yeye ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Mimi nikajua mke wangu yeye ndiye alifanya Alitoa mimba.
Alitoa mimba.
Aliabuti hiyo mimba. So mimi nikarudi kwa nyumba, nikaenda nikamkuta hapo. Enda nikamwambia hebu kuja. Sasa hapo alikuwa ametoka kwa ile kazi ya chipsi kitambo, ndio maana sasa tukaweka mpaka hiyo kabiashara yake. Sasa alikuwa tu hapo kwa hiyo kabiashara yake. Nikamwambia hebu kuja. Akakuja akanikuta hapo kwa nyumba, nikamwambia ingia. Kaniambia siingii. Nikamwambia ingia tu. Siingii, unataka kunipiga? Nikamwambia hapana, mimi sina maneno. Ingia tuongee hii maneno hii iishe. Aniambia siingii. Mimi na hasira yangu mimi nikamshika, nikamrukia, kampiga kofi ngapi? Mbili.
Kariset.
E, nikampiga kofi mbili akapiga nduru. Watu wakakuja, akaniuliza nini unapiga bibi? Nikamwambia sasa ingieni hapo. Wakakuja, nikatoa ile memory card, nikaiweka kwa USB, nikawekea kwa TV wakaosha. Hakuna mwenye aliongea na mimi, wao ni kutoka walitoka. Sasa ile walisikia ile maofu na madhambi amefanya.